Ufufuke kwa jina la Yesu leo. Ukijiona mnyonge, manake kila kitu unachofanya kinakuwa kinyonge, kinyonge, kinyonge. Ndio maana hawa watu walijiona kama panzi walipotumwa kwenda kupeleleza nchi, wanaambiwa nendeni mkapeleleze nchi alafu mlete majibu. Wakaipeleleza nchi, wakapata majibu, wakaiona ina kila kitu, lakini tatizo likatokea. Akasema wale watu, andika huo mstari ukausome, Hesabu 13, nenda kasome pale Hesabu 13, ukianzia mstari wa 28 hivi utapata hizo habari mpaka 33. Wale watu wanasema hivi, wale watu ni wakubwa sana, wana nguvu, Manefili wana wa Anaki ni warefu, ni hodari, wana nguvu kuliko sisi, au sisi tukajiona kama panzi. Nauliza tena, wewe unajiona kama nini wewe pale ulipo? Ukijiona dhaifu na imani yako inakuwa dhaifu. Ahubiri hivi maana tunatoka kwa wakati. Imani ili iwe na nguvu, lazima wewe ujione kwanza, mimi sio dhaifu. Ukijiona dhaifu na imani yako inatafsiri udhaifu. Ukijiona mnyonge unatokea na matendo yako yote, utendaji wako unakuwa mdhaifu. Ukijiona kama panzi, mambo yako yote yanakuwa panzi. Panzi, kuna panzi huku? Tuwabadilishe leo, tuwabadilishe leo. Panzi, umejidharau, umejishusha chini, umejiona uwezi na imani yako inasema siwezi. Bwana Yesu atupe neema na tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote utendaji unaoonekana kwa mtu ni uhalisia ulioko ndani ya mtu. Kile kinachodhihirika nje ndiyo nguvu iliyoko ndani au udhaifu ulioko ndani. Ndio maana Sulemani anaandika, ajionavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Anavyojiona mtu ndivyo alivyo. Mchana wa leo nina neno la uamsho kwa jina la Yesu juu ya maisha yako. Ufufuke pale ulipo. Wewe uliyejiona huwezi siku zote, mahali ambako nakwama leo, nina ujumbe wa kukuamsha pale ulikolala. Bwana Yesu asifiwe sana. Geuka kwenye akili yako. Si nimewapa sasa, ngoja nilitumie kwenye mfano sasa. Yule mtu wakati namuombea ananiambia, wewe unaweza kushindana na mimi, wewe unaweza kunitoa. I say, mimi najifahamu. Nikasema mimi sijioni kama panzi hata kidogo kwa hao matakataka haya. Nikauliza na mimi, unasemeje? Yakanyamaza ya kujibu. Nikauliza tena, mnasemeje? Yakasema kumbe kuna moto. Mimi najitambua mwenyewe. Pepo mimi nina nguvu juu yake. Narudia tena, pepo mimi nina nguvu juu yake. Nasema tena, pepo najitambua mimi nina nguvu juu yake. Nikayafukuza. Hapo nilikuwa nasema tokeni. Unajua hili neno la dharau kabisa. Nimesema tokeni hapa. Tokeni. Na mapepo upako ukishuka wewe ambie tokeni na yanaondoka. Ukijiona dhaifu, imani yako inacheza kwenye udhaifu. Ndio maana wana wa Israeli walipopewa habari na wale watu 10 wakalia sana. Wakalia, hapo wale watu 10 wanasema haiwezekani sisi kuingia pale. Haiwezekani.
Kushinda dhambi hii. Haiwezekani kuwashinda wale watu. Watu wote ambao hawakwenda kule wakalia sana, wakamgeukia Musa wakamwambia, kama utupeleki, nenda kasome pale. Sasa tumekufuta kwenye nafasi ya kazi, tunaweka mtu mwingine, afu aturudishe wapi? Maana mawazo ya Musa yote ni Kanaani tu, Kanaani kule kule kwenye shida, mawazo ya Musa ndio yako kule. Wakasema tunakufuta kazi wewe, tunaweka mtu mwingine atuongoze turudi tulikotokea. Wakaanza kulia, wasema tutauawa watu wote, wanaume wote. Hapo wakaanza kulia watoto na wake zao. Soma pale. Ase wanawake kumbe ni wa maana sana. Majamaa yalikuwa anasema wake zetu wote, wivu huo wasio hawajui. Majamaa anasema wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Nimesema leo nina neno la uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakatokea watu wawili tu, watu 10, alafu watu wawili wao unaoneje? Si mtaonekana kama vichaa fulani. Yoshua akararua mavazi yake, na nani yule Kalebu naye akararua mavazi yake. Anasema hivi, tutashinda. Sura ya 18 ukisoma anasema tutashinda. Anasema tutashinda. Wale watu ni kama chakula. Imeandikwa hivyo. Biblia ya Kiingereza imetumia mkate. Sasa mwambie mwenzako, mkate hauna ujanja kwenye chai. Nani alikuwa anatumia hilo neno? Nimelikumbuka hilo neno. Aisee, hili neno zuri. Mwambie mwenzako, mkate hauna ujanja kwa chai.
Yaani hata kama ni mkubwa, ukiweka kwenye chai unayeyuka dakika moja. Unayeyuka.
Yoshua akasema wale watu ni kama mkate, ni kama chakula kwetu,
tutawapiga. Hapo anasema uvuli wao, maana yake nguvu na ujasiri na heshima yao imeondolewa, sisi tutawapiga.
Hawakusikia. Lakini leo mimi nasema yule aliye dhaifu Mungu amtie nguvu, na sema mimi nina nguvu. Sema mimi nina nguvu. Sema nina nguvu. Sema mimi nina nguvu.
Nitashinda. Sema nitashinda. Sema mimi nina nguvu. Sema mimi nina nguvu. Biblia inaeleza hivi, aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Yule aliye na dhaifu atangaze hadharani, mimi ni hodari, nina nguvu. Anasema geuza jembe kuwa panga. Ukisoma pale kwa Yoeli sura ya 3, anasema geuzeni majembe yenu kuwa mapanga. Maana yake toka kwenye udhaifu, simama kwenye nguvu na ujasiri na ushujaa. Anasema geuza mundu wako uwe mkuki. Mahali ambako kuna udhaifu geuza mchana wa leo, na utashinda, utashinda, utashinda.
Unajioneje wewe? Hata kama umeangushwa, leo nina neno la ujasiri. Mungu amekuona. Aliye dhaifu awe panga kuanzia sasa. Waliokudhoofisha kwenye ndoa yako, jione wewe ni hodari. Waliodhoofisha maisha yako,
jione wewe ni hodari. Dhambi iliyotesa maisha yako imekufanya kila siku wewe unajua,
mimi sishindagi hapa, akija tu lazima nianguke. Sishindagi hapa. Wachawi akija mimi lazima nianguke. Asema hivi, pale unakojiona leo Mungu
anasema na wewe, yule aliye dhaifu, jembe, maana yake ametumia jembe pale kwa Yoeli, anasema jembe ligeuzwe kuwa panga. Maana yake udhaifu,
jembe sio zuri kwa vita, lakini panga. Simama na panga alafu simama na jembe uone utakavyokatokatwa na mtu. Nasema nyie geuzeni muwe mapanga kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Ondoka kwenye udhaifu huo.
Anasema mundu, mundu ni kitu gani? Mnafahamu mundu?
Ndio.
Mundu anasema mundu uwe mkuki. Mundu ni kitu fulani sikamekaa hivi sijui. Aka hakafai kwenye vita. Ondoka pale.
Ondoka kwenye udhaifu. Simama, sema. Biblia inasema hivi. Joeli anatamka jembe kwenye vita halifai. Geuzeni,
anasema fueni majembe yenu yawe mikuki.
Geuza mundu wako uwe mkuki. Jembe anasema liwe panga. Alafu pale mwishoni ndipo anasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Maana yake ndani ya vita unaingia ukiwa kamili. Wakisimama watu wa aina yeyote, wachawi, roho za giza, dhambi ambayo inakutesa, dhambi inayokutesa, udhaifu uliyeshika maisha yako, eneo linalotesa maisha yako, mahali ambako adui amekushikilia pale, kila anakokuja anakushusha chini.
Alafu unasema mimi ni panzi. Umekuwa panzi kwenye zinaa. Ile ikija panzi mnamjua. Kunguru akija anachukua. Kija anachukua. Wanasemaga nini? Vita ya panzi nini? Kunguru. Panzi. Muangalie mwenzako mwambie wewe ni nani wewe? Muulize tena wewe ni nani? Kuna sura ambazo zinaonekana za panzi huku. Wameteswa, wako dhaifu, wamejiona panzi kwenye maeneo hayo. Wewe umejiona panzi kwenye eneo gani? Wewe umejiona panzi kwenye kitu gani? Kila kikija unadondoka. Kila kikija unafyata mkia. Wewe ni panzi kwenye eneo gani wewe? Wewe umefanyika panzi kwenye eneo gani? Unaona hicho kitu kirefu siwezi kuvuka. Nasema leo Mungu asema
yule aliye dhaifu, nasema
mimi ni hodari. Nina nguvu. Nina nguvu.
Nguvu ikitangazwa ndani. Ndio maana nimeanza jionaje mtu. Moyo wako ukisema nina nguvu, mapepo yanajua huyu mtu ni strong. Hatuwezi yumbisha maisha yake. Maisha yako ukiona una nguvu, wachawi wana taarifa zako. Moyo wako ukiwa na nguvu, wazinzi wanatesa maisha yako wanasikia. Hata uso wako hautaonyesha panzi, utaonyesha wewe ni shujaa, wewe ni jasiri.
Hii mnasoma psychology. Mwanamke akitongozwa alafu amekaza mijicho yake anamwangalia mwanaume hivi, habari ya kutongozwa inaondoka. Sisi watu wazima hapo, kwani kuna watoto hapo? Kama watoto hapo ni wachache. Nasema hivi, mwanamume akienda mfuata mdada, hapo akianza ujinga ujinga, hapo mdada akimkazia macho kabla hajasema chochote, kutongoza kunaondoka. Unaanguka kwa sababu ya udhaifu. Unajiona panzi, alafu unaanza vidudu vingine. Leo hata sio kwa kukanyaga kanyaga hivi. Yaani nyinyi mnafanya vitu vya ajabu kabisa. Unajiona mimi ni panzi kabisa, panzi. Ukijiona panzi, kunguru anakula. Sasa nimesema maneno mabaya nini haya? Kunguru anafanya nini? Hata kuacha kunguru lazima akupeleke anapojua. Wachawi wanakuja hapo wewe. Mimi hata wangekanyaga nyumba yangu. Kuna siku baba moja pale maeneo yangu, mwingine sio yule niliyemsema hapa, ameamka asubuhi ananiambia, si, lakini usiku watu wanapiga mabati. Nikamwambia waache hao ni wajinga wanaopiga mabati usiku, wewe lala. Mimi hata wakipiga bati wakanyage, I say mimi si panzi. Nawaambieni mimi sio panzi.
Wachawi, wewe ni shujaa juu yao. Roho zote za giza, wewe ni shujaa. Hakuna roho ya giza italeta shida kwa mtu ambaye anajitambua. Nauliza tena ili neno likae ndani yako. Unajiona wewe ni nani? Ni kitu gani? Unajiona wewe ni panzi? Unajiona wewe ni nani? Dhaifu. Nasema Mungu akupe neema mchana wa leo. Bethel.
Tunategemea kuwa na mashujaa watakuwa kwa sababu ya mabadiliko, sio hapa Makumira tu, ni Tanzania na maeneo mengine ya nje ya nchi, kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima tuzalishe watu halisi, watu ambao watatangaza sisi ni shujaa. Mahali popote tukiingia tunatangaza, tunasema sisi ni mashujaa. Mahali wameshindwa watu wanaingia wanasema mimi ni shujaa. Mahali walikokwama wao wanaingia wanasema mimi ni shujaa. Mahali wasichana wameshindwa watu wanasimama wanasema mimi ni shujaa, sitashindwa na hii dhambi, lazima nitokeze pale. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kataa kuchezewa. Mimi ukiniambia dhambi haishindwi, nakataa. Na Mungu ameniweka hapa kwa kuniamini. Nimeokoka na miaka 14 hivi. Au wewe unakuja uniambia, vijana bwana hatuwezi kushinda. Wewe umepotoka, wewe ni panzi. Panzi. Narudia tena, wewe ni panzi. Umejiona panzi. Dhambi zote tunashinda zote. Narudia
tena kwa ujasiri, maana najitambua mimi ni shujaa. Dhambi zote tunazishinda, zote tunashinda. Jione kuanzia leo wewe ni shujaa. Mungu akutie nguvu, akutoe pale, akupake mafuta.
Uwe shujaa. Uwe shujaa nimesema.
Ushujaa tunaupata wapi? Ushujaa tunaupata kwenye neno la Mungu. Ushujaa unapatikana pale kwenye neno la Mungu. Mahali neno la Mungu linasoma, mahali neno la Mungu lipo, mahali msingi upo, mahali katiba inaeleweka, maana neno la Mungu ni katiba yetu. Mtu anaelewa sheria na katiba ya nchi yake, hawezi akavunja sheria, atatembea kwenye katiba yake. Neno la Mungu ni katiba yetu, linatupa mwelekeo mahali pa kupita, mahali ambapo tutakiwa kuishi pale. Neno linatuongoza njia, linatuelekeza. Neno.
Kuna watu hawasomi neno hapa. Wako wengi hapa. Yeye anaishi kwa uzoefu. Wewe ni giza. Kwa hiyo mtu akija giza, hata kama hakuna neno, wewe ni nini?
Giza.
Rudia maneno leo magumu magumu yote. Sema wewe kama hakuna neno, wewe ni nini? Wewe ni giza.
Maana huna taa kwenye maisha yako. Nguvu na ujasiri tunapatia pale.
Mimi kitu kimenifanya nikawa na nguvu hivi, na nasomaga Biblia, nasema Biblia sio hadithi. Nikisoma tu Biblia nasema sio hadithi. Biblia ni halisi. Yaani kama unavyotembea wewe ni halisi, na Biblia ndivyo ilivyo, ina uhai ndani yake. Biblia sio halisi. Nikisoma haki zangu nashikilia hivi. Nyewe wanasheria si mnaelewa? Mahali ambako haki zako zipo alafu unatambua kisheria. Mwanasheria umwambie kitu. Piga ua atakushusha chini. Piga ua atakufanya nini? Nyewe wanasheria nipungeni hivi. Alafu kuanzia leo utumie hiyo sheria hata kwenye mambo ya Mungu. Wewe
unateswa na maroho ya giza kwa sababu hujui haki zako. Ushujaa na ujasiri tunaupata kupitia neno la Mungu. Kitu cha pili ambacho mimi nimeandika pale, tunaupata.